Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon. Naam, ni siku nyingine tena, ni wiki ambayo CAF Champions League inaendelea na leo timu kutoka hapa nyumbani inashuka kwenye kiwanja cha nyumbani, nikimaanisha Simba wakiwa wanawakaribisha Wydad Athletic Club maarufu kama The Red Castle au Ngome Nyekundu kutokea pale nchini Morocco. Mchezo wa kwanza tunakumbuka ni mchezo ambao Simba walikuwa wakiuhitaji sana, lakini mchezo ambao waliupoteza pale Marrakech, Morocco, bao moja na dakika za jioni kabisa la salama ambalo walilipata Wydad Casablanca. Leo wamerudi tena Simba kujiuliza katika kutafuta pointi tatu muhimu, ambapo mpaka sasa tunaona wakiwa wana pointi mbili kwenye grupu lao. Sasa wanataka pointi tatu ili kuweza kupata alama tano siku hii ya leo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Niko hapa kuelekeza au kukueleza hali ilivyo hapa asubuhi kabisa. Tumefika kwa ajili ya coverage ya moja kwa moja, lakini matukio yote ambayo yanaendelea kwenye CAF Champions League mchezo wa leo ambapo Simba dhidi ya Wydad. Lakini mchezo wa leo ni mchezo ambao unasemekana kama fainali kutokana na ambaye anapoteza kwenye mchezo wa leo ndipo ambapo matumaini yatapotea kabisa kwenye CAF Champions League 2023-24. Kutokana tukiangalia Wydad ni mechi moja tu ambayo ameshinda, wana alama tatu, lakini Simba mechi mbili mfululizo ametoa sare na tumeona vile ambavyo wao wanahaswa kutafuta nafasi ya kwenda robo fainali, ambapo mara kadhaa tumeona Simba wakienda robo fainali. Kwao ni kawaida sana. Msimu huu wasipoenda robo fainali watakuwa wamefeli. Lakini pia tumeona Wydad huyu ni finalist au tukisema yeye amecheza fainali CAF Champions League msimu uliopita dhidi ya Ahly. Sasa kama msimu huu hatofika robo fainali basi amefeli pakubwa sana. Kwa hivyo leo tunaitafsiri kama fainali hapa kwenye Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni ndipo ambapo harakati za kuanza kuamua nani anaenda robo fainali na nani anaondoka kwenye matumaini zitaanzia hapa siku hii ya leo. Moja kwa moja hali ilivyo kutoka Benjamin Mkapa, tayari mashabiki baadhi wameanza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kushuhudia mchezo huu na tutapiga nao story. Biashara tayari zimeanza kufanyika kama kawaida, vinywaji tukiona jezi tayari zishaanza kuuzwa na mabanda mbalimbali yakifunguliwa hapa kwa ajili ya mashabiki ambao watajitokeza hapa kuweza kupata huduma mbalimbali. Mbali na hapo kabisa, ulinzi tayari umeanza kuimarishwa. Kama unavyoona hapa nilipo ni gate D ambapo mashabiki wajitokeza wanapanga foleni na utaratibu ndivyo ambavyo ulivyo kwenye mechi zote kubwa, vizuizi vikiwa vinawekwa, lakini pia jeshi la polisi likiwa linasimamia usalama kwa ajili ya kuhakikisha hakuna vurugu yoyote ambayo inatokea, kwa sababu ni michezo ambayo inabeba mashabiki wengi. Huu uwanja unabeba watu 60,000 au mashabiki 60,000 ambao wanakuwa wanatazama mitanange mbalimbali ya soka. Hivyo Simba pia wana rekodi ya kuujaza uwanja huu, kwa mashabiki wanafika wengi. Swala la usalama, jeshi la polisi linafanya vizuri siku zote, na ndio maana ulinzi umeanza kuimarishwa mapema. Tunaona vizuizi vikiwa vimewekwa kwa ajili ya mashabiki kutoweza kuzagaa hapa na kuleta kwa wameweka njia maalum ambazo mashabiki watakuwa wanazunguka na kuingia katika geti hili kwa ajili ya kuweza kuskani kadi zao ambazo zina ticket kwenda kushuhudia mchezo huu wa leo, mchezo muhimu sana. Nafasi unampa nani siku hii ya leo? Lakini sisi kila laheri tunamwombea Simba Sports Club kwa sababu mchezo wa leo ndiye ambaye analiwakilisha taifa la Tanzania. Ni klabu ambayo ina mafanikio kwenye, tunaweza kusema kwenye CAF Champions League kufika robo finali mara kadhaa, lakini pia hata kufanya vizuri katika ligi za ndani. Leo inarudi tena uwanjani ikiwa na kibarua kizito chini ya mwalimu Benchikha, na jana alizungumza, tuliona vile ambavyo amesema kwa upande wake maandalizi, akiwa anamfahamu vizuri sana kocha wa The Red Castle au Wydad Casablanca. Yeye ni rafiki yake, lakini matokeo ambayo au mpira utachezeka hapa ndio utaamua nani ambaye ataenda kwenye hatua hiyo ambayo inayofuata au nani ambaye safari yake itakuwa na nuru kusonga mbele zaidi kwenye CAF Champions League. Pia tumemsikia kocha wa Wydad Casablanca pamoja na mchezaji ambaye amewakilisha wachezaji wenzake wakiwa wamejipanga vizuri kuhakikisha mchezo huu wanaenda pia kufanya vizuri. Kila mtu au kila benchi au kila timu kwa upande wao wakiwa wamejiimarisha na wakiwa na matumaini mengi sana kwa mashabiki zao, wanaenda kufanya vizuri siku ya leo. Mchezo unachezeka mapema sana majira ya saa 10 za jioni, ikiwa hali ya hewa tunaona ni kijua fulani kinawaka, lakini Dar es Salaam sasa hivi hali ya hewa ni ukweli, joto ni jingi sana, yani joto ni kubwa. Kwa hiyo mchezo wa leo utakuwa ni mchezo aina gani? Kwa Simba wao kidogo tunaona hii hali ya hewa wameizoea kutokana na wao ardhi ambao wanaishi kambi kwa muda mrefu wanaweka na taifa lao ndio hili, hali ya hewa tayari wamezoea. Kwa upande wa Wydad Casablanca kidogo inaleta shida kwa sababu kijiografia kwa wanapotokea ni baridi tofauti na hapa Benjamin Mkapa au Dar es Salaam, hali ya hewa kidogo ni joto. Na mchezo wa leo unachezeka mapema kwa sababu baada ya hapa kuna mchezo mwingine Al Hilal ambao kutoka Sudan wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo baada ya hapo jioni kuelekea usiku pia kutakuwa kuna mchezo mwingine. Kwa hiyo mashabiki leo ni burudani. Ukiingia hapa kuanzia majira mchana basi hautoweza kutoka mpaka pale ambapo tunasema mchezo mwingine utakuwa unaendelea. Kutokana na leo ni burudani kwenda mbele. Yaani leo ni burudani kwenda mbele, mechi baada ya mechi. Tutapiga story na mashabiki wa soka mbalimbali kuweza kufahamu wao siku hii ya leo wanaichukulia ni siku ya aina gani, wanaichukulia ni siku ya kivipi kwa timu zao Simba, lakini kesho tukiangalia pia Dar es Salaam Young Africans watacheza. Pia hapa kuna mashabiki wa Yanga pia ambao wanafika kwa ajili ya kuweza kumtazama mnyama, kwa sababu mpira si uadui, mpira ni furaha, mpira pia ni upendo, na ndio maana kwenye mambo mbalimbali vilabu vyetu huwa vinashirikiana, lakini pia kwenye mambo mbalimbali tukiona mashabiki wanatengeneza urafiki mkubwa sana. Endelea kuwa nasi, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV, itakuwa ni vizuri sana. Sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Udhamini mkubwa pia tunapewa na JSM Real Estate, J&R Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mkubwa. Sina la ziada kutoka hapa asubuhi ya leo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.